Ebana, mambo vipi? Shukrani sana kuendelea kuungana nasi na hii ni Real Time TV. Tunatoa shukrani za dhati kwa wote mliochukua hatua ya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii, of course iliyoandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa watu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Lakini pia natoa salamu za heri kwa Waislamu wote, kuwatakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu. Tunatambua wote Waislamu wote mpaka sasa hivi wako tayari kwa ajili ya kufunga mwezi mtukufu mwaka 2020. Come back to the story. Mmoja kati ya watangazaji wa Clouds FM ambao walikuwa wanafanya poa sana na hatimaye walikuwa wameweza kuliteka soko la vipindi vya usiku. Naweza nikamzungumzia mmoja wapo ni Diva ambaye alikuwa anafanya poa sana katika kipindi cha usiku ama kipindi cha mapenzi. Watu wengi sana walikuwa wanakipenda kipindi cha mapenzi cha Diva ambacho kilikuwa kinafahamika kwa jina la Ala za Roho. Of course kilikuwa ni kipindi poa sana, kila mtu alikuwa anavutiwa nacho. Hata wewe kama ni mpenzi ama mfuatiliaji wa redio, nikuuliza kipindi gani cha mapenzi ulikuwa unakipenda, hautoshindwa kunitajia kwamba ulikuwa unapenda kipindi cha Diva, kipindi cha Ala za Roho kutokea Clouds FM. Kilikuwa kinabembeleza, ni kipindi fulani cha mahaba, ni kipindi fulani ambacho of course kinaletea vibe fulani hivi, hata kama umeachana na bibie, of course unajifeel comfortable, unajifeel poa. Anyway, back days kulikuwa kuna story kubwa sana kumhusu bidada ya Diva pamoja na mtu mzima Alikiba. Wengi sana waliweza kusema kwamba wawili hawa walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Hivyo story nyingi, kuna wengine ambao walisema Harmonize alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Diva. Yaani ilikuwa ni story ambazo zilikuwa sio official, lakini moja kwa moja ya Diva hapo juzi kati, inawezekana sijui alichokozana nini na mtu mzima Alikiba, aliweza kuposti moja kati ya barua ndefu. Kama umefuatilia baadhi ya video za nyuma, nilishaikupa story kuhusiana na issue hiyo ambavyo iliweza kuhappen. Diva aliweza kuandika baadhi ya maneno ambayo tunaweza tukasema ni maneno matata ama maneno yenye utata. Of course kama unafahamu, mtu mzima Alikiba ameoa na anaishi vizuri na mke wake. Mara ya kwanza waliweza kumzushia kwamba ameweza kuachana na mke wake, akarudi akakanusha kwamba wako poa na mke wake na mke wake yuko Mombasa, Amina. Of course maisha yakawa yanaendelea. Lakini hapo juzi kati Diva kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti, of course, moja kati ya posti ambayo ilisema kwamba ana video na picture za mtu mzima Alikiba akiwa maeneo ya chumbani. Kwa hiyo ni tungo fulani tata ambayo watu wengi walisema inawezekana mtu mzima Alikiba anaweza kugombana na mpenzi wake, mambo mengi yaka happen, wengine wakahisi labda ni kiki. Na pia kama unafahamu Clouds FM ni mmoja kati ya media kubwa, naweza nikasema ni media fulani hivi ambazo zina hadhi yake, hadhi ya juu. Watakuja washindani wengi sana, lakini Clouds itabaki kutokana na heshima yake, kutokana na of course na vipindi wanavyovifanya. Ni media fulani, sio kama naisifia, lakini tukiangalia kwa wale watu ambao walianza katika industry ya utangazaji ama industry ya mambo ya redio, of course wamefanya poa sana na mpaka sasa hivi wanaendelea kufanya poa. Watu wengine waliamini kwamba kitu kama hicho ambacho ameweza kufanya Diva inawezekana kimepelekea mtu mzima kusaga ama uongozi wa Clouds FM uweze kumwadhibu kwa kumsimamisha kazi ama kwa kumpa suspension kazini. Mpaka sasa hivi kipindi cha Ala za Roho Diva hayupo. Kwa watu wengi waliamini kwamba maybe uongozi wa Clouds FM umeweza kumpiga chini Diva kutokana na kile alichoweza kukiandika, kwa sababu issue hiyo iliweza kutokea baada ya kuposti, zaidi siku ya pili akaweza kusimamishwa kazi, hakuwepo tena Clouds FM. Watu wengi waliamini kwamba inawezekana Diva sasa hivi amepigwa chini kutokana na kile alichokiandika kupitia akaunti yake ya Instagram kumhusu mtu mzima Alikiba. Nadhani kama utakuwa unafuatilia Instagram, Diva ni mwanamke fulani of course ambaye anapenda kufanya show off ama kuweka maisha yake hadharani. Kama ni mfuatiliaji wa peji yake ya Instagram, utaweza kuona kila kitu anachokifanya. Of course anapost kupitia akaunti yake ya Instagram. Hatujui labda sijui ndio vile public figure anahitaji muda wote aweze kuwa machoni mwa watu, azoeleke, afu afanye big thing kama ambavyo Watanzania wengi tulivyozoea. Lakini moja kati ya kubwa kuliko ambayo imeweza kuzua utata na hatimaye kuna baadhi ya watu wakaweza kudisi, kuna baadhi ya watu wakaweza kuongea maneno ambayo ndivyo sivyo. Na Diva kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti kuonesha maisha yake yalivyo na status yake ilivyo na lifestyle of course ambayo anaishi. Akaweza kuandika, kuosha vyombo tu kunanishinda, naona kama mikono itakatika. Na mnaofuatilia kila nukta with all of the noise, yani hata hicho kitambaa mi siwezi kukigusa, vidole vinaniuma, nikigusa tu vinaweza vikatoka hata damu. Ni vile I love myself, gosh I can't, na sijui nifanyeje. Oh my god, kwani hakunaga mashine ya kuosha vyombo guys? Maana this is too much for me, keeping up with Diva. Of course ni moja kati ya posti aliweza kuiposti kupitia akaunti yake ya Instagram ikionyesha lifestyle yake kwamba yeye ni mtu fulani ambaye ni simple hivyo, sio mtu wa complicated, sio mtu ambaye ni mtu wa kujitesa.
Lakini moja kwa moja kupitia posti hiyo ambayo aliweza kuiposti, nadhani kila mtu anamfahamu Carrymastory, ni mmoja kati ya mdada ambaye anafanya poa pia katika issue za umbea mtandaoni huko Instagram hivyo. Aliweza ku screenshot na kuposti ile posti ambayo aliweza kuiposti Diva. Of course alichokiandika kama ambavyo unafahamu katika mambo ya udaku, kama unavyofahamu mambo ya kina dada hivyo, lazima kupigana vijembe vya hapa na pale viwepo. Carrymastory aliweza kuandika kupitia akaunti yake ya Carrymastory kwamba dada anajifanya mayai huyu kama aenda kichooni vile, afu akaweka alama ya msonyo, akasonya msonyo wa kutosha, akaandika usioshe vyombo we nani, punguza kuigiza maisha, dada umepitwa na wakati, be real, uolewe mwanamke umri unakuacha. Of course kupitia comment hiyo ambao naweza nikasema aliweza kumdisi kwa aina moja ama aina nyingine, akaja Miss Bella TZ. Of course nadhani mnamfahamu Miss Bella, akaandika kwamba yani lingekuwa zuri ili jitu sijui lingekuwaje, mimi ndo maana namuita Kifutu. Of course Carrymastory akaja akajibu kwa kucheka hivyo. Of course ilikuwa ni more funny, ilikuwa ni kama disi fulani hivi ambayo aliweza kumdisi Diva kupitia posti yake ambayo aliweza kuiposti hiyo leo. Lakini vipi kuhusiana na hilo, kama wewe ni mshabiki wa Diva unaonaje hiyo ama imekaaje hiyo? Vipi kuhusiana na Diva kuweza kuweka kila kitu public katika mtandao, wewe unaionaje? Je, ni ushamba au ni ujanja ama unaizungumziaje kwa mtu yoyote yule maarufu kufanya vitu kama anavyovifanya Diva? Eh bana, shukrani sana. Hii ni Chimbo la Burudani, kila siku ndakuwa ni mtu wa kwanza kukujuza na kuletea habari motomoto ambazo zimeweza kuhappen kipande cha Bongo plus 255 pamoja na plus 254 pamoja na nchi zingine zote duniani. Kwa vitu vyote ambavyo vina happen, hapa ndo chimbo pekee ambalo nitakuibulia na kukujuza mambo mengi zaidi ambayo yana happen. Cha msingi ni kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari mbalimbali. Chao, bye bye. Panapo majaliwa tutakutana tena. See you.